Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya wanawake na wasichana katika TEHAMA, tunaangazia fursa na changamoto za ushiriki wa makundi hayo katika kufanikisha ajenda ya maendeleo endelevu. Kuelekea siku ya malaria duniani tarehe 25 mwezi huu wa Aprili, Umoja wa Mataifa wapigia upatu chanjo dhidi ya ugonjwa huo hatari. Na leo basi mashinani tutaelekea tena nchini Tanzania kusikia changamoto zinazokabili vijana balehe. Karibu. Naam, ni Alhamisi ya tarehe 22 mwezi Aprili mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika, na katika Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo Habari za UN. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu ambazo tumekuandalia siku ya leo. Ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya kusongesha wanawake na wasichana kwenye teknolojia za habari na mawasiliano au TEHAMA, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametaka hatua zaidi zichukuliwe ili kuondoa pengo la idadi ya wanawake na wasichana kwenye TEHAMA, akisema hatua hiyo itawaongezea fursa zaidi za ajira zenye ujira bora, fursa za elimu na hata kufanya biashara mtandaoni. Aimidiwe Olotu na maelezo zaidi.
My name is Noella Nibakuze and I'm an architect and I currently work at the Mass Design Company.
Kama alivyojitambulisha, ni Noella Nibakuze, mbunifu majengo katika kampuni ya Mass Design nchini Rwanda.
My journey studying STEM started in high school when I realized mathematics came naturally, but I also had a passion for drawing.
Katika video ya shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, Noella anasimulia safari yake ya kujikita katika masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati au STEM.
When I turned 16, that's when I decided I was going to I imagined myself building skyscrapers. Really My journey studying STEM started in high school when I realized that mathematics and physics really came naturally to me, but I also had a passion for drawing.
Safari yangu ya masomo ya STEM ilianza sekondari ya juu. Nilipobaini hisabati na fizikia hayakuwa masomo magumu kwangu kabisa, na pia nilipenda kuchora.
When I turned 16, that's when I decided I was going to become an architect.
Nilipotimiza umri wa miaka 16 ndipo niliamua kuwa nitakuwa mbunifu majengo.
I imagined myself building skyscrapers, and it really thrilled me to do something so beautiful and so monumental that will last for a long time.
Nilipata fikra nimejenga majengo marefu na hivyo kanitia hamasa ya kufanya kitu cha kipekee na kihistoria.
Katika safari yake akabaini pengo la ukosefu wa wanawake na wasichana kwenye nyanja hiyo, kama alivyosema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Na hivyo Noella anasema ingawa alipata maelekezo kutoka kwa wanaume, alihitaji mtu mwenye mtazamo kama wa kwake.
STEM field, there is such many opportunities, so that will enhance women's economic stability, so they can also advance as much as men.
Naamini wasichana wanatakiwa waingie kwenye nyanja ya STEM kwa kuwa inatoa fursa nyingi ambazo zitaimarisha uwezo wa kiuchumi wa wanawake ili wasonge kama wanaume.
The second reason will be to create diversity.
Pili, kuwa na jinsia tofauti. Kwa kuwa naamini timu inakuwa fanisi zaidi pindi wanawake na wanaume wanapofanya kazi pamoja.
I believe a team is more productive and more creative when you have men and women working together.
Kisha akawa na ushauri kwa wasichana akisema,
They are as capable as boys, or actually even more, not necessarily equal.
Mna uwezo kama wavulana na wakati mwingine mna uwezo kuliko wao. Si lazima muwe sawa.
Also, don't be afraid to ask for advice on your career and how you can advance.
Pia usihofu kuomba ushauri wa kazi yako na pia jinsi ya kusonga mbele. Na mwisho, unapofanikiwa, kumbuka kutoa ushauri kwa wasichana wenzako, kwa kuwa tukifanya kazi pamoja ndio tunaweza kusongesha jamii yetu.
And when you succeed, remember also other young girls, be their mentor, because I believe it is working together that we can make a positive impact in our society.
Katika kuelekea siku ya malaria duniani tarehe 25 mwezi huu wa Aprili, shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO limepongeza nchi zinazokaribia kufikia lengo la utokomezaji kabisa wa malaria duniani, huku likisema kwamba bara la Afrika pamoja na hatua kubwa inahitaji ubunifu zaidi ikiwemo chanjo kuweza kutokomeza kabisa ugonjwa huo. Anasimulia zaidi basi Jason Nyakundi.
Ripoti ya WHO inasema kati ya nchi 87 zilizo na malaria, 46 ziliripoti chini ya visa 10,000 vya ugonjwa huo mwaka 2019 ikilinganishwa na nchi 26 mwaka 2000. Kufikia mwisho wa mwaka 2020, nchi 24 ziliripotiwa kufanikiwa kudhibiti usambaaji wa malaria kwa miaka mitatu mfululizo au zaidi, na kati ya nchi hizo 11 zilithibitishwa na WHO kutokomeza malaria kabisa. Nchi nyingi tunazozitambua leo zilibeba wakati mmoja mzigo mkubwa sana wa malaria. Mafanikio yao yalipatikana kwa juhudi kubwa na za miongo mingi ya hatua kadhaa. Kwa pamoja wametuonyesha ulimwengu kuwa kutokomeza malaria ni lengo linalowezekana kwa nchi zote, amesema Dr. Tedros Ghebreyesus, mkurugenzi mkuu wa WHO. Kwa mujibu wa WHO, nchi nyingi ambazo zinafikia kiwango cha kutokomeza kabisa malaria zina mifumo madhubuti ya huduma ya afya ambayo inahakikisha upatikanaji wa kinga ya malaria, utambuzi na huduma za matibabu, mifumo bora ya takwimu na pia ushirikishwaji wa jamii. Afrika ambayo ndiyo yenye asilimia 94 ya vifo vya ugonjwa wa malaria, katika miongo miwili iliyopita zaidi ya visa bilioni 1.2 vya malaria na vifo milioni 7.1 vimeweza kuepukwa, lakini mkurugenzi wa kanda ya Afrika wa WHO Dr. Matshidiso Rebecca Moeti amesema pamoja na mafanikio hayo, bado kuna changamoto kubwa.
Every year that we let malaria continue to spread, health and development.
Kila mwaka tunapoacha malaria iendelee kusambaa, afya na maendeleo vinaathirika.
Malaria is responsible for an average reduction of 1.3% in Africa's economic growth every year.
Malaria ni chanzo cha kupunguza ukuaji wa uchumi barani Afrika kwa asilimia 1.3 kila mwaka. Watu wanaposhindwa kuhudhuria kazi kutokana na malaria, mathalan nchini Nigeria, wanawaletea hasara inayokadiriwa kuwa ni dola bilioni 1.1 kila mwaka.
Malaria-related absenteeism and productivity losses cost Nigeria, for example, an estimated $1.1 billion US every year.
Ili kushughulikia changamoto hizo za kijamii na kiuchumi, amesema lazima hatua madhubuti zichukuliwe kuzifikia jamii zilizo hatarini zaidi, kwani
As of 2019, 1 in 3 at-risk households in the region did not have an insecticide treated bed and nearly half of the children under 5 did not sleep under a net.
Kuanzia mwaka 2019, kaya moja kati ya tatu kwenye ukanda huu hazikuwa na vyandarua vya mbu vyenye dawa, na karibu nusu ya watoto wote wa chini ya umri wa miaka 5 hawakulala kwenye vyandarua.
Two-thirds of pregnant women did not receive malaria preventive treatment.
Theluthi mbili ya wanawake wajawazito hawakupata tiba ya kinga ya malaria, na kwa kukosa ulinzi huo, zaidi ya wanawake milioni 11 wajawazito walipata malaria na watoto zaidi ya 800,000 walizaliwa na uzito mdogo.
And without this protection, more than 11 million pregnant women got malaria and 820,000 newborn children Newborn children had low birth weight.
kwa mantiki hiyo, amesema ubunifu utakuwa muhimu ili kufikia lengo la kutokomeza malaria, ikiwemo upatikanaji wa chanjo.
So we're excited.
Hivyo tuna hamasa kubwa kwamba Kenya, Ghana na Malawi wametoa zaidi ya dozi milioni 1.7 za chanjo.
Ghana, Kenya, and Malawi have delivered more than of RTS
Hii ni nyenzo ya ziada inayotia matumaini katika kuzuia malaria.
This is a promising additional tool in malaria prevention.
Na punde basi katika mashinani tutaelekea tena nchini Tanzania kusikia kutoka kwa kijana Balehe nchini humo. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw ili ujaze dodoso la maoni kuhusu vipindi vyetu. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu zilizokuandalia siku ya leo. Kutana na Ala, mkimbizi huyu kutoka Syria ambaye amemudu kuwahamasisha wanawake wenzake kutoka Syria na wenyeji wake nchini Lebanon kutumia michezo na mazoezi ya mwili ili kujenga kujiamini na pia kujenga jamii hata wakati wa sasa wa janga la COVID-19. Kwa vipi basi? Arnold Kayanda anasimulia zaidi.
Katika mji wa Anjaru ulioko kwenye bonde la Bekaa nchini Lebanon, mke na mume na mtoto wao wanafanya mazoezi ya mchezo wa ngumi na mateke au kickboxing. Sakafuni kuna vifaa vya mchezo huo na ukutani pamesheheni medali kadha wa kadha, ushahidi kwamba Ala si wa mchezo mchezo katika mchezo huu unaohitaji kurusha ngumi na mateke. Ala anaeleza historia yake fupi ya michezo.
أنا من لما كنت صغيرة بحب ال sport وبحب أعمل رياضة كتير.
Tangu nilipokuwa mdogo, nilipenda michezo na aina mbalimbali za mazoezi.
أنا حبيت هذا النوع من الرياضة لأنه حسيت إنه رح تكون قوية فيي، حسيت إنه ثقتي بنفسي زادت لما أنا عم بلعب ال boxing.
Nilipenda aina hii ya mazoezi kwa sababu nilihisi inaweza kunipa nguvu na nilihisi kujiamini kwangu kulikuwa kupitia mchezo wa ndondi za mateke.
Tangu akimbie Syria mnamo mwaka 2015, Ala amewashirikisha wanawake wenzake wa Syria na Lebanon mapenzi yake ya mazoezi. Kuibuka kwa ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona kulivuruga kiasi mipango ya Ala na wenzake, lakini wakaja na mbinu mpya kama Ala mwenyewe anavyoeleza.
كان عندي رفقات،
Nilipokuja Lebanoni, mimi na marafiki zangu tuliishia kuwa na vipindi vya mazoezi ya mwili wakati wa mikusanyiko yetu. Kwa sababu ya COVID-19 ikawa vigumu kwetu kukutana, kwa hivyo tuliamua kuendelea na vikao vyetu kwa njia ya mtandao.
فقررنا نكفي هذا الشيء أونلاين.
Madarasa ya mtandaoni yanayofanywa na Ala yamesaidia wanawake wanaopitia janga la COVID-19 kujenga nguvu, kujiamini na pia kujenga jamii hata katika maisha ya umbali wa kijamii. Mmoja wa wanufaika ni Dua, naye mkimbizi kutoka Syria, ambaye anasema, nimekuwa nikifanya mazoezi kwa karibu mwaka. Nilikuwa na msongo wa mawazo, lakini nashukuru uliisha katika miezi 6 ya mazoezi.
أنا صار لي شيء تقريبا سنة بالدرس، وكان معي حالة اكتئاب، والحمد لله خلال 6 شهور طاب من الاكتئاب.
Kwa kutumia mazoezi na kutembea nilipunguza uzito, ambayo ilinitia moyo.
على الرياضة وعلى الحركة منه خففت ومنه على النحف، وهيك تشجعت وشفت عالم جديدة.
Pia nilikutana na watu wapya kwa sababu sijui mtu yeyote katika Lebanon na sina familia hapa.
كنت إنه أنا هون بلبنان ما بعرف حدا.
Na sasa basi ni mashinani, tuungane na kijana huyu Gertrude Godwin, kijana balehe nchini Tanzania mwenye umri wa miaka 17, akizungumzia changamoto anazokumbana nazo vijana balehe na ambazo ajenda mpya ya kitaifa ya kuwekeza katika afya na maendeleo kwa vijana balehe itaweza kuzitatua.
Kuna changamoto nyingi ambazo zinatukumba sisi vijana balehe, mfano mimba za utotoni, hali ngumu za kimaisha na vijana balehe wamekuwa na idadi kubwa ya maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa sababu hawana elimu. Lakini hii hapa ajenda imekuja na afua ambazo zitasaidia kutatua hizi changamoto na vijana balehe na sisi vijana balehe kufikia ndoto zetu.
Naam, asante sana kijana balehe Gertrude Godwin kwa ujumbe huo murua kabisa ambao unanipatia fursa ya kutamatisha habari za UN kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw uweze kushiriki dodoso la kutoa maoni kuhusu vipindi vyetu, lakini vile vile subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na kwenye Twitter rambaza Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku hii ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kuaga kutoka Umoja wa Mataifa.